It's nice to be next to a police station.
Mwambie afungue.
Wow.
Habari?
Salama sana, karibu.
Asante.
Yeah.
Habari ya leo?
Sawa tu.
Ndio. Karibu hapo.
This is for Reuben, yeah?
Yeah, so this is our studio. This is the main studio. Then, yeah, so the other one is our production studio.
Fantastic.
So this is the main studio. So with the production studio, that is where our production manager sits. And here he is.
Sasa?
Yeah.
Hello.
Yeah. So actually for Reuben FM, we ensure that 70% of the content that we air through the radio station comes from the community. We have a team of reporters who are always to the field. They record the community, then we edit and take them live on air. So maybe Joseph can tell you a little.
Program focuses on governance and leadership between 6 and 10. And then we've got a program on women empowerment, 10 to 1. And then a program on young people called Kuza 254. That is a program that we created for, this is a slum settlement. So we wanted, if these young guys have got probably some music or any artistic work, we would accommodate them in that program. So that one is from 2 to 4. And then from 4 to 7 p.m., we have a program called The Champion Show, focusing on reggae, because most of the young people in slum settlement, they use drugs and they appeal to reggae as that music. So we wanted a way to appeal to them so that they can come in, and then we start a process of rehabilitation, which is what we did with the Champion Show, and it is doing good. And then from that point, we have got 7 p.m., a full house bulletin. That is 7 to 7:20, and then 10 minutes for community announcements, anything that probably is within the community that they want to pass across.
Deaths and birthdays and
If somebody has lost a child, if somebody has a funeral somewhere and they want people to show up, we do that. Our services are free. So after that, we've got a 30-minute segment where we have a program called Developmental Programs. And at one point, our presenter was with you. Now that is a segment that that program plays in. So that one comes daily. We focus on different topics based on what we see as that end that requires the need. And then from then, 8 to midnight, we've got a program on family. It's called Jahazi la Lamsiki. We play rumba in that music and that segment. And we decided on that because we wanted a package whereby the father is back home, mama is back home, and the kids are there. A program that could bring them together without necessarily having content that is offshoot for the young people. So that program accommodates all members of the family. And being that this is a slum settlement, there are issues that sometimes parents are afraid of talking about. People are staying in the Mabati houses. There is very little privacy and all that. So in that program, we have the platform where we discuss such kind of issues. If you are a man, if you are a woman, and if you are a child in this kind of a setup, how do you live in such a way that you don't lose respect for the other person and whatever you're doing does not affect the other people? So that is what we do from Monday to Friday. And then we've got the weekend. This program is Bewa La Lugha.
Bewa la Lugha Educational Program.
It is an educational program basically on various issues within the community. And then there is a Saturday Express, 6 to 9, that gives an overview of major events that have taken place through the whole week in terms of politics and any other major thing that we want to focus on. And then we've got the children program. And then after that, now we have got football until 4 p.m., until 6. And then from 7 p.m., we've got a program on youth empowerment, a discussion where we have the youth talk to themselves about issues that affect them. And then that takes us to Sunday, gospel, 6 to 10. And then urban gospel, 10 to 1. And again, we go back to football. And then in the evening, we've got a program called Bunge la Mukuru. So like Bunge la Wananchi on the other end, this is the Bunge la Wananchi in Mukuru, where now when you come in that program, because most of the times we inform them, but now they have got that platform whereby, you know, we are men. Sometimes we find three of us and we discuss politics, what has happened over the weekend. So we decided that instead of having 10 people sitting somewhere, let's create a platform whereby we can decide on the topic comes from them. Like this week, this morning I was discussing with someone and they were telling me, is the political formation for 2022 taking place? And then I tell him, now catch up with us tomorrow at 7 p.m. because that is Bunge la Mukuru. So it is your contribution and your leaders come in that program.
So that's what we do from Monday to Sunday.
Do you get clients who advertise with you?
Yeah, we've worked with around 18 organizations since we launched the radio station, and it's on topical issues. For instance, we worked with Red Cross just to help on sensitizing the community on cholera outbreak. And we also worked with TISA because we organized debates last year for all the aspirants in this particular area. So we worked with them to ensure that we educate the community on how to elect competent leaders. And in fact, even the area MCA, he was the last person to be interviewed here before the election. Yeah, even the MP.
Even the MP.
Yeah.
That's
Yes.
Yeah.
fantastic.
Just to add on that, Reuben FM has been nominated to contest for the best radio station of the year, the ongoing Kuza Awards by Communications Authority of Kenya.
Fantastic.
Yeah, the only radio station out of the 43 community radios.
How wide is your wavelength?
It's a 2.5 kilometers radius.
2.5.
Yeah, that's Embakasi South, and we also extend to some parts of Makadara, Viwandani Ward.
Oh, and we have an online link, live.rubencenter.org, from wherever in the world.
So those sides of Mathare, they can't hear you.
No, they have, like if you go to Mathare, they have Koch FM.
No, a Koch FM is there.
Yes, then if you go to Kibra, they have Pamoja FM.
No.
All community radio stations have been allocated 99.9.
Send me that link, huh?
Yeah.
And the Twitter handle so I can follow you.
Yeah.
Okay. Yeah.
Maybe swali langu nitauliza kwa lugha ya Kiswahili. Umepata kufika hapa Mukuru, especially hapa Reuben Center, ukapata kujua labda kuna departments tofauti sana, kuna ile ya SGBV, kuna kule kwa Lea Toto, kuna kule kwa kliniki, kuna hapa kwa redio, na kazi zote tunafanya ni kwa niaba ya jamii, yani tunataka kukuza jamii kwa ujumla. Labda kama wewe kama women rep una jukumu gani ama unaweza ukatuahidi na faidi jamii kwa ujumla?
Wajua mimi na nimeona kwa kweli kuna ni sana ni kila kitu ambayo imetendeka hapa nje, si pesa ya Wakenya wenyewe, na inasaidia Wakenya. Na upande wa serikali, kama mashule hampati walimu ya kutosha au bidhaa ya kutosha, alafu juu yake pia mahospitali hamupati madawa na hamupati pia madaktari. Sasa mimi yangu kama mbunge ni kuhakikisha kuwa hizi community based initiatives ambazo zimefanywa na kanisa ambazo zinafanya ile kazi ya haki, lazima pia sisi wenyewe unaweza unajua ukiwa kwa shimo unaweza kuinuliwa na mtu, lakini huyo mtu akikupatia hiyo nguvu ya mikono ya kukuinua, wewe huwezi kuacha miguu zikae chini. Lazima pia wewe uchukue miguu zako uzipandishe kidogo kidogo, utoke kwa hiyo shimo. Alafu ukisimama imara, wewe sasa ujisaidie. Sasa hapa Kenya nimeona tumezoea sana mzungu akikuja kufanyia kitu au kanisa akikuja kufanyia kitu, sisi tunakaa kando, hatutaki kusaidiana. Na hapa pia nimeona ile kukuja yangu leo ni kuangalia vile naweza kusaidia watu wa Mukuru. Ha? Sasa nimeona kuwa hii hospitali, hii clinic inahitaji ambulance. Na sasa wanatafuta hiyo milioni 4 na 5. Sasa kutoka hiyo Affirmative Action Fund yangu tutatoa hiyo pesa ili mpate hiyo ambulance. Ili mkiwa na shida mnapata hiyo ambulance ya kuwasaidia kutoka hapa. Alafu juu yake najua muna primary school na ambayo iko overstretched.
Naam.
Tunaweza kufanya nini tupate hiyo shamba ambayo iko hapo nyuma ambayo miaka 24 haijatumika na mtu na imepewa kwa mtu ambao hafai kuchukua community land. Sasa nataka kujua kwa nini Swazuri na county government na serikali haijahakikisha kwa hiyo shule ipatiwe title hapa ili waweze kujenga secondary school. Au watoto wakamaliza primary wataenda wapi? Sasa tunataka kuhakikisha hiyo shamba. Sasa mimi kama mbunge ni kukuja hapa nijue vile naweza kusaidia watu wa hii area. Nifanye kazi pamoja na MP, pamoja na MCA, kwa sababu haja yetu ni kuhakikisha kuwa zile projects ambazo ziko kwa ground zinasaidika. Nimeona mko na peanut factory hapa ambayo imeanzishwa. Tunaweza kufanyaje hiyo peanut factory iwe nzuri kabisa mpaka inauzwa kwa kila nyumba, unaona hiyo jaa moja. Hiyo pesa ikirudi itasaidia wale wanawake ambao wako na gender based violence, sexual abuse. Tuweke pahali ya watu wamama kupelekwa au watoto kupelekwa sasa leo wamekuwa abuse, alafu tuwe na programs pia. Si lazima tugojee wawe abuse tuwachukue. Lazima tuwe na programs tuelewe kwa nini wanaume wanafanya hivi vitendo ambazo zinaharibu watoto wetu, bibi zao, wasichana wao, madugu zao, kwa sababu kuna kasoro pahali. Kwa sababu sasa kubaka mtoto, kubaka mama, kubaka hata mtoto wako mwenyewe binafsi kwa nyumba. Alafu pia hizi pila za serikali nne.
Sasa wajua tumekuwa na handshake. Ha? Sasa wajua unaona sasa naanza kutembea kidogo.
Naam.
Serikali ilikuwa imenifunga kabisa, sina pesa, sina hali, sina uwezo, kwa sababu wamesema sisi sasa ni opposition, lakini baba mwenyewe ameona afadhali ajitolee, wawe na handshake.
Mhm.
Uhuru wamekubaliana hiyo handshake. Sasa ni sisi sote tuwafanyie kazi wa Kenya, na kama serikali itakuwa na hiyo ukweli ya kweli kukaa na sisi kwa imani na tujenge Kenya kama watu mmoja.
Mhm.
Nairobi sasa kama woman rep nitaweza kupata hizo faida za serikali ili hizo pillar zake ya food security, manufacturing, housing na health ifikie watu. Nataka pia kupeana NHIF cards.
Naam.
Nimeona sana sana watu wengi wako na shida. Nilienda Kenyatta Hospital nikakuta family kama 400, na hiyo ni hospitali zote za Kenya. Watu wana maiti kama mtu ameaga, mauti inashikwa haiendi. Kuna mwingine ako na bili ya 2.5 million, hawezi kuchukua mwili kwenda kumzika, mwezi 2 bado iko kwa mochari.
Mhm.
Kitu nataka kuambia Wakenya, sisi kama women rep nitapeana hizi kadi za NHIF. Tutalipa, tuwachukue mpaka registration, tulete NHIF kwa mlango yenyu, tuwafanyie registration. Na hapa pia labda tutaleta maforms, wakuje wachukue forms wasijaze, alafu muzilete tukuje hapa tuwapatie siku moja binafsi, tutafanye kazi na nyinyi
Mhm.
Bila shaka.
ya hii area, ili sasa wale ambao watafaidika, ukipata hiyo kadi kama mwanaume wa nyumba au mama wa nyumba, familia yako yote imeingizwa ndani. Sasa tumekuwekea hiyo kadi, tumekufanyia registration. Sasa wewe mwenyewe lazima ulipe 500 kila mwezi, na hiyo 500 inasaidia jamii yako yote, ili ukienda hospitali kila mtu anatibika bila shida.
Mhm.
Kitu kibaya sasa wa Kenya ni kukosa kutaka kulipa hiyo installment kila mwezi. Lazima wajikaze walipe hiyo installment kila mwezi, kwa sababu maisha huwezi kuendesha mbele kama huna health.
Mhm.
Ya, lazima ukae vizuri na afya yako.
Naam.
Sasa kuna vitu tunataka kufanya kama ofisi ya Women Rep, kama mbunge, na nitakuwa nikikuja hapa sana. Nimefurahi sana kuona young generation mnafanya kazi, labda hata hiyo pesa mnapata si ile ambayo inaweza kupatia ile maisha ulikuwa unatarajia, lakini bado unajikaza kwa sababu hutaki kuingia kwa ujambazi, kufanya kitu ambayo ni mbaya, unajikaza. Na ninaomba sana serikali ikiweka hizo manyumba, zile manyumba low cost housing, zitakuwa nyumba ambao ni nzuri sana ya kukaa jamii, lakini pia ile cost yake iwe chini sana, kwa sababu sasa wajua maisha imekuwa gumu sana na
Mhm. Naam.
Bila shaka.
tunataka watu wainuke.
Naam.
Naam.
Sasa mimi kama woman rep nimetembea hapa leo
Mhm.
Naam.
na ninataka kuambia watu wa hii area kuwa tutafanya kazi na tuwatendee mema, lakini pia wao hii nyumba 10 wajua wale ambao ni wabaya na wanaenda hali mbaya tunawajua.
Mhm. Mhm. Naam.
Jaribu sana sana mfanye kazi na polisi ili tusiwe na wajambazi ambao wanaharibu maisha ya watoto wetu.
Naam.
Naam.
Na labda tu mheshimiwa, kwa sababu umefika papa hapa na unasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Pametokea tetesi kwamba kuna ugonjwa ambao unajulikana kama polio ambao umeweza kusikika kutokea katika maeneo ya Eastleigh, vile vile katika maeneo ya Kamkunji.
Eastleigh, yeah.
Labda sisi tuko katika mtaa wa mabanda, hususan katika mtaa uno wa Kuruben. Labda ni mikakati ipi kwa niaba ya serikali imeweza kufanywa kuhakikisha kwamba labda sisi ambao tuko katika maeneo haya hatupokei ugonjwa huo ama hautuandami?
Unajua hiyo jambo ilitokea nafikiri wiki moja iliyopita, na walifanya testing ya maji na wakaipata.
Naam. Mhm.
Mimi nilikuwa kwa health committee, nilikuwa kwa nagojea tupate feedback, alafu hiyo feedback ikikuja tutahakikisha kuwa press conference issued ili muweze kuzungumza na watu.
Naam. Naam. Mhm.
Na hiyo ni nafikiri vaccinations ishaanza.
Naam.
Ni kitu muhimu sasa mkisikia watu wa polio wanakuja. Unajua sasa ubaya ya hii fake news.
Naam.
Mkianza kusema kuna polio drops inapeanwa, mnaambiwa wao msiende, mtakosa kuzaa, unajua ni kama family planning, sijui nini, kuna vitu nyingi, lakini polio si hali nzuri ya kuishi.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Hata mimi watoto wangu walipewa polio, hata mimi nilipewa hiyo polio drops.
Mhm.
Ni muhimu sana sasa hivi mnasikia serikali inazunguka round na inapeana polio vaccine or drops, lazima mupeleke watoto.
Naam. Mhm. Naam.
Lazima, ni muhimu sana.
Mhm.
Hii fake news tuachane nayo. Na hata hii hali ya family planning, nataka nikuje hapa siku moja tuzungumze habari ya family planning. Hii mambo ya mtoto unaanza sex miaka 15, ushaanza mtoto wa kwanza.
Bila shaka. Naam. Mhm.
Ukifika 22 uko na watoto 4.
Mhm.
Na hao watoto utawaleaje? Wewe mwenyewe uko na umaskini.
Naam.
Afadhali ujikaze, ukae ufanye family planning. Hata Popa mwenyewe alisema tufanye family planning.
Mhm.
Ili hiyo mtoto tukimpanga anakuja sasa ile tunajua tuko na kazi mimi na mumewe, tuko na savings yetu.
Mhm. Naam.
Linda Mama ni sawa, lakini ukitoka Linda Mama haikufuati nyumbani kununua maziwa, kununua unga, kulipa stima, kulisha mtoto, hapana.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Sasa lazima tuwe na family planning.
Wajua zile ni juhudi ambazo tutakuwa tunafanya tokea sasa, kwa sababu ni hamasisho ambayo itaanza.
Naam.
Lakini kuna wale wanawake ambao tayari wana watoto wane, watatu, na changamoto moja sana hapa Mukuru haswa kwa wanawake ni ukosefu wa kazi.
Ni kweli,
Kazi hakuna, basi kama hakuna kazi, malezi kwa watoto mabaya, majambazi ndo hao, polisi tunakimbizana.
wajua hizo kazi sasa lazima kwanza kupata kazi lazima uwe na ujuzi.
Naam.
Naam.
Na nimeona hapa mko na training nyingi sana nzuri, na tutakuwa tukisponsor wale ambao hawana uwezo, tutawasponsor ili mkuje hapa mpate hizo macourses, alafu tuone vile tunaweza kama umefundishwa kushona kwa mfano, alafu ukisha graduate wewe uko serious mwenyewe, unakuja hapa unajitolea, unajifunza na unapenda hiyo kazi.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Unajua kazi lazima upende hiyo kazi pia.
Naam.
Ukishafanya hiyo training na umekamilika, tunakupatia hiyo mashini.
Naam.
Alafu unajua hii manufacturing, tukizungumza habari ya manufacturing, kitu muhimu ni sasa sisi kama Wakenya tuanze kununua vitu za Kenya.
Mhm. Naam.
Kwa sababu tukinunua nguo za Ulaya hatuwezi kupatia watu wetu kazi.
Ukweli?
Bila shaka.
Alafu upande wa mjengo tutakuwa tukitrain pia watu kwa upande wa mjengo, kwa sababu hizi manyumba 500,000 ambao serikali inataka kujenga kila mwaka, lazima pia tuwe na wanawake na vijana wamejifunza kwa hali ya kujenga.
Mhm. Naam.
Sasa electrician, steamer, plumber lazima tujifunze, lakini pia Wakenya tujikaze, tuwe watu waaminifu, na tukifanya kazi tunafanya kazi vizuri.
Naam.
Huwezi kuita mtu wa plumber ameisoma hiyo kazi, unamuita mara 10 kabla hiyo mfereji inafanya kazi, alafu unashinda kutafuta ule ambaye anajua kazi.
Naam.
Sasa lazima ukienda kufanywa training, wewe mwenyewe ujitokeze ujue hiyo kazi vizuri, kwa sababu maisha si rahisi.
Mhm. Naam.
Serikali haiwezi kukulisha kila siku, wewe
Ukweli?
Kweli kabisa.
lazima ujitegemee, na alafu wewe mwenyewe uweze kuangalia jamii yako, na hiyo inahitaji wewe uwe na mpango.
Naam. Naam. Naam.
Makanisa lazima wazungumze na vijana na wamama ili wawe na mpango mzuri. Upande wa industries, unajua lazima tutafute hizi order za serikali,
Naam.
Naam.
hizi 30% ya youth na women.
Naam.
Na nimeona sana sana hizi 30% haziendi sana sana kwa youth, na zikienda hawalipwi haraka zaidi.
Naam.
Sasa nataka kama unaona mabarabara zote zimeharibika, county government labda itatumia billions kutendeza mabarabara, hata
Naam.
Mhm.
kusafisha mabarabara.
Naam.
Badala ya mtu mmoja tu ako na lori 20 anafanya hiyo kazi, bwana, tusitafute kundi za vijana ambao wako na lori yao, pia wao wapewe hiyo kazi na walipwe.
Naam.
Sasa lazima tufanye devolution iende mpaka chini, ili hii pesa ya serikali ya kujaza mapotholes pia tupatie vijana, lakini mkipewa mutendeze hiyo kazi na muache hiyo barabara ikae na imara.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Yeah.
Okay, maswali mawili ya mwisho kabisa kwa sababu naona watu wanakusubiria kwa haraka sana. Kwanza kabisa, how fast can we reach you? Kwa sababu kumekuwa na tetesi haswa wakati ambapo kumekuwa na mafuriko hapa Mukuru. Watu wanajaribu kufikia yule ni PA wa MCA hapa kwetu, ukimpigia anazungumza vibaya, anasema eti tusubirie mpaka mwezi wa 7 ili tupate zile funds za kuja kusaidia watu ambao wamekumbwa na mafuriko. Lakini kuna ile kitu tunaita emergency ama crisis management. How fast?
Sisi tuko na emergency fund, lakini nakwambia kwa sababu kabla hiyo handshake, unajua tulikuwa kuna moto, tulikuwa kuna moto huko Mathare, tulipata nafasi afadhali December tukatoa pesa kidogo, tukaenda tukasaidia hizo mafamilies ili waende kutafuta manyumba zingine. Sasa hii tuko na crisis kubwa sana. Maji kila pahali, drainage kila pahali, garbage kila pahali, alafu vijana hawana kazi. Sasa hiyo ni opportunity. Tutumie vijana aje tusafishe hizi mitaa zetu, tutumie vijana aje tutendeze hizi mabarabara, hizi ma drainage. Sasa lazima unajua woman rep, mimi nimekuja peke yangu.
Naam.
Senator na governor ni wa Jubilee, mimi nilikuwa kwa peke yangu.
Naam.
Na wajua sana sana nilikuwa naona ma meetings hapo kwa TV nasema hai sasa hakuna kunishikilia mkono.
Naam.
Na tulikuwa kuna shida nyingi sana kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi ambao walijariwa, wengine walikufa baada ya post election violence.
Naam, bila shaka. Naam.
Sasa mimi nilihusika na hiyo sana.
Naam.
Sasa kitu muhimu sahihi ni kuangalia vile tunaweza kukaa na county government.
Naam.
Handshake yangu na Sonko, unajua Sonko tumefanya kazi na yeye vizuri, lakini pia nafikiri bado kuna shida hapo county, lazima iwe settled.
Naam. Naam.
Na ninaomba tutakaa pamoja tuwe na handshake sasa vizuri, tuangalie vile tunaweza kusaidiana na ma ministers wake huko, ma CEs, alafu na ma MCAs.
Naam.
Lakini MCA mwenyewe yuko hapo ndani, yeye ndio first point of contact.
Naam.
Devolution, MCA ndio yuko ground. Woman rep sasa ile pesa tumepewa na serikali ni milioni 7 kwa constituency nzima.
Naam. Naam.
MP amepewa 100 million. Sasa ukiona mimi nikikuja na ile kidogo niko nayo, ujue hiyo ndio niko nayo.
Naam.
Lakini ninajaribu, kuna hiyo akili yangu ya biashara inaniambia sisi kama Wakenya Wale ambao tuko na uwezo lazima tuchukue hiyo kazi ya kuinua Wakenya wenzetu, na hiyo ni kitu nataka kufanya na initiative moja tunaita Tuende Kazi, ili sasa sisi tuinuke, lakini tuwache tufanye family planning, ha?
Naam. Naam.
Kwa sababu na wale ambao wako na watoto sasa lazima hizi community schools ziwe well equipped, ziwe na walimu, watoto waende shule, kwa sababu free primary na free secondary haina maana kama condition ya hiyo shule ni mbaya, alafu hiyo masomo pia haiko standard nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Unachukua mtoto tu kupitisha time, si ndio?
Naam.
Sasa mimi kama woman rep tuko na ofisi huko Komarock, Calvary Covenant Church ndani ya kanisa yenyewe,
Bila shaka. Naam.
Naam.
Mhm.
na lakini sana sana nafikiri kwa hii area tutafanya kazi na hii ofisi
Naam.
Naam.
na hapa hii radio station ili hii center hapa, ili si lazima wakuje huko mpaka wakuje mpaka Komarock.
Bila shaka. Tupate. Naam, naam.
Na ndio maana tunaita center kwa sababu iko katikati, kila
Naam.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
mtu anaweza akafikia. Naam.
Naam.
Yeah, sasa nikitaka kukutana na watu wa hapa tutazungumza kulingana na hii radio station. Kitu ya kwanza nitajaribu tuwaletee maform za NHIF.
Naam.
Lazima wawe na kadi, wawe na photograph moja, copy ya ID, wakuje wajaze majamii zao wote. Na ujue kitu kimoja, huwezi kuwa kama wewe ni chini ya mtoto wako amefika rika ya 18, lazima awe peke yake.
Naam. Naam.
Wewe mwenyewe unachukua wewe na watoto wako na bwanako na watoto ambao wako chini ya 18 unaweka, na unaweza kuweka pia mama yako au babu yako, mzazi.
Naam.
Sasa ili muwe family block moja. Na labda kitu muhimu, NHIF wakuja hapa siku moja wazungumze kwa hii station, sasa tumewaletea maforms ili wakishajaza hiyo siku wataenda watendeze hizo macards, siku ile ya kupeana cards, lakini muhimu
Naam.
Kitu tunafanya tunawahamasisha hapa
sana.
Naam.
kwenye redio,
Yeah.
Naam.
yani tukiwa kwenye program unawahamasisha ama tunatengeneza ile promo kutoka Ruben Center kwa ushirikiano na ofisi ya Women Rep, wanakutaka wewe mkaaji wa Mukuru kufanya hivi na hivi na hivi, utawapata wote watakuwa hapa.
Yeah, woman rep. Sawa sawa, ili tuwasaidie na NHIF wale ambao hawana uwezo kabisa
Naam.
Naam.
kulipa hiyo NHIF,
NHIF.
Naam.
Naam.
na wale ambao wako na uwezo, wajua saa ile unakuja hapa kadi,
Mhm. Naam.
uko na kazi binafsi wewe, unachukua nafasi ya mwingine ambao hawezi, na hiyo kibinadamu na kiutu si kitu kizuri.
Unachukua nafasi ya mwingine ambaye hana.
Si vizuri. Naam.
Naam.
Yeah.
Labda swali la mwisho tu kwa sababu mwisho mwisho tu la mimi nafanya kipindi ambacho kinawafaa sana wanafunzi wako katika labda viwango tofauti tofauti.
Ay, la mwisho likuja mara tatu sasa.
Kuna wale wako wa shule ya msingi, shule za upili, vyuo anuai na vile pia vyuo vikuu. Labda himizo lako tu kwao kuhusiana na masuala ya kielimu, wafanye nini?
Wajua elimu ni muhimu sana, lakini elimu haitoki tu kwa shule.
Naam. Naam.
Elimu inatoka kwa wazazi, elimu inatoka kwa shosho, elimu inatoka pia kuna elimu nzuri na kuna elimu mbaya.
Naam. Mhm. Naam. Mbaya. Naam.
Sasa nataka wajue na wanajua, kwa sababu elimu nzuri unaijua mwenyewe ndani ya roho yako.
Naam.
Mungu ametutenda hivyo.
Bila shaka. Naam.
Wajikaze wapate elimu nzuri.
Naam.
Na alafu kuna hizi drugs sana sana zinauzwa kwa mashule, na kupoteza akili kidogo kidogo, hiyo haitasaidia maisha yako.
Mhm. Naam. Naam.
Hapa nimesikia kuna ma counseling centers.
Naam.
Ukiwa uko na shida, uko na huzuni, afadhali ukuje uzungumze na mtu kutoka kanisani au uzungumze na mtu kutoka hospitali kuliko kwenda sasa uchukue dawa za kulevi au ufanye vitendo vibaya.
Bila shaka. Mhm. Naam.
Na wasichana nataka wajikaze, kwa sababu wao wakipata mimba, wanaume wanaendelea na masomo, wao ndio
Naam. Naam. Hao
Sisi
wanawachwa nyuma.
wanabaki chini.
tunabaki kweli.
Alafu sanitary towels, nafikiri tarehe 15 tutakuwa na distribution ya sanitary towels kupatia wamama, na ninaomba hizo mashule ambazo zitapata hizo sanitary towels msifanye biashara na sanitary towels.
Kweli kabisa. Naam. Naam.
Wajua ubaya ya Kenya, ukora imekuwa mbaya. Tumesema sasa wakubwa wanaiba, sisi pia tukiiba hiyo ni pesa kidogo, lakini lazima tuache kuiba ili tusaidiane.
Bila shaka.
Naam.
Mhm.
Kwa sababu hii mambo ya kuibaiba hata kitu ya maskini, unapewa pesa ya disability, unauliza haiko, imeenda wapi?
Naam.
Sasa hii hata hii equalization fund, nimeona Uhuru nampongeza sana, amesign hiyo equalization fund, ni counties 14 ambazo zitapata hiyo pesa, lakini mimi nasema pia Nairobi kuna marginalized.
Naam. Ndio.
Hiyo infrastructure pia tungeweka kwa maslums ili tuwe na mabarabara, watu wakiwa na moto hawatachomeka.
Naam.
Alafu hii mishumaa hizi ndogo ndogo ambayo tunatumia sana sana kwa manyumba, tuachane nazo, zinachoma nyumba haraka sana.
Mhm. Naam.
Kuna elimu ambayo utapata si kwa shule peke yake.
Naam.
Jikaze kila pahali, unaona uko na macho, una mashikio, unasikia, una mdomo, zungumza kidogo, sikiza zaidi ili ujielimishe Na uhaki na ukweli.
Naam.
Naam.
Bila shaka.
Sawa sawa.
Asante
Nashukuru
Nashukuru bwana.
sana.
sana.
Haya.
Thank you.
Haya.
Asante, karibu tena eh.
My dear, thank you.
Mheshimiwa, tunapenda Kiswahili chako.
Welcome.
Una mahanja mio.
Kiswahili kizuri hicho.
Now.